Sana katika kipindi chetu cha afya kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutakuelekeza kuhusiana na mchanganyiko pamoja na juisi maalumu zinazosaidia kuongeza nguvu za kiume kwa mwanaume. Inawezekana wewe kama ni kijana au mtu mzima unaosumbukwa na changamoto kama vile kuwahi kufika kileleni, kuchoka sana baada ya tendo la ndoa, uume kuwa legelege pamoja na changamoto nyinginezo. Hii ni wakati wako sahihi ya kuweza kutega sikio na kuweza kusikiliza namna gani unaweza kuitatua changamoto yako. Kabla ya yote, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza subscribe button iliyoko chini ya video yako. Ikisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na usisahau kulike na kucomment kwa kuandika upungufu wa nguvu za kiume kwisha kabisa, ili tuweze kutumia video nyingi za kutatua changamoto hii. Tuanze na mchanganyiko wa kwanza. Katika mchanganyiko wa kwanza tutatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha mwanzo tutatakiwa kuwa na tangawizi, lakini kitu cha pili tutatakiwa kuwa na kitunguu saumu, kitu cha tatu tutatakiwa kuwa na mdalasini pamoja na asali. Tuanze kutayarisha mchanganyiko wetu kwa kumenya tangawizi pamoja na kitunguu saumu, halafu vitwange. Baada ya kuvitwanga, weka na mdalasini kwa juu yake, kisha weka na asali vijiko 2. Hakikisha kwamba mchanganyiko wako unapatikana vijiko 2 hadi 2.5. Kisha kabla ya kutumia, subiri dakika 15 ndipo utumie mchanganyiko wako. Mchanganyiko huu unakusanya vimeng'enyo kama vile bromelain pamoja na madini muhimu kama vile potassium, ambavyo vinaleta msaada mkubwa sana katika uzalishaji wa homoni wa kiume waitwao testosterone na kusaidia kuongeza hamu pamoja na uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume. Ukitoa mbali mchanganyiko huo, pia ipo juisi maalumu ambayo inasaidia katika kuongeza nguvu za kiume kwa mwanaume. Katika kutayarisha juisi hiyo utatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kwanza utatakiwa kuwa na ndizi mbivu, lakini pia utatakiwa kuwa na kitunguu saumu, utatakiwa kuwa na kitunguu maji, lakini pia utatakiwa kuwa na asali pamoja na maziwa. Anza kutayarisha mchanganyiko wako kwa kumenya ndizi mbivu, kisha chukua kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji, katakata, changanyisha na ile ndizi yako, weka na maziwa kidogo, halafu blend. Baada ya kublend, chukua asali kijiko 1, kisha changanya na ule mchanganyiko wako na anza kunywa. Juisi hiyo inasaidia sana katika kuongeza uzalishaji wa homoni wa kiume waitwao testosterone na kusaidia uboreshwaji wa tendo la ndoa kwa mwanaume. Nadhani umepata uelewa sana kuhusiana na mchanganyiko huu pamoja na juisi hii inayosaidia katika kuongeza nguvu za kiume kwa mwanaume. Na ikiwa una swali lolote kuhusiana na hili, usisite kuuliza kupitia sehemu ya komenti yako ili tuweze kukusaidia. Karibuni sana na wote mnakaribishwa.